J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Mimi kwa Mutale Kibu Denis mimi namchukua chaguo yangu la kwanza mimi Mkane. Mkane mechi za cheza Yanga zinahesabika. Ana goli 4. Dennis Nkane Dennis Nkane mechi za Yanga zinahesabika ana goli 4. Kibu Denis kila mechi yupo lakini ana goli 3. Huyo Mutale ana goli 1. Unaendaje nao au unamwacha Dennis Nkane? Sababu nakwambia namba za Dennis zinaongea kwa watu. Dennis anapangiwa mechi alizocheza Dennis 12 Yanga hazifiki. Ana goli 4. Kibu kacheza karibuni mechi zote ana goli 3. Mchezaji nani hapo? Huyu Mutale kacheza mechi kibao ana goli 1. Unamwachaje Dennis Nkane? Mimi siongelee umbile kubwa, mimi naongelea mpira huyu. Na kama mtu wa Simba yupo ana namba za Kibu Denis kumpitisha Dennis Nkane aje.
Mutale ndo alifungia Simba goli fainali eh?
Ni finali.
Nusu fainali.
Finali kombe kachukua nani?
Ilikuwa nusu fainali kitu kama hiko.
Alafu kashinda mechi gani?
Hizo ilikuwa ni mechi dhidi ya Stellenbosch nadhani.
Mashindano gani?
Ilikuwa ni CAF Confederation, shirikisho.
Shirikisho. Si timu zilizofeli.
Ulikuwa unauliza mashindano ili uandae jibu na solo.
Timu zilizofeli kwa sababu kombe la shirikisho hakuna bingwa hata mtu wa pili anaocheza kombe la shirikisho. Shirikisho anacheza mtu wa tatu na wa nne. Hata hapo ukizungumza kuja kuzungumza hivyo, maana Dennis Nkane kamzidi Kibu Denis, yeye kacheza kombe la mabingwa. Yule kacheza watu walioshindwa. Simba katoka na kucheza mashindano yale Tanzania mtu wangapi?
Kane kacheza kombe la mabingwa mechi ipi walimpanga?
Hata kama hajacheza akikaa kwenye benchi tu maana kacheza. Mpira unazungumza ukikaa kwenye mbao umecheza. Sawa. Wewe unakuja kuniambia mashindano sio ya kafu.
Ila Mutale katikisa nyavu.
Katikisa wapi mashindano kina nani? Simba kaenda mtu wangapi? Watatu. Berkane kaenda mtu wangapi? Watatu, usiogope kuongea. Zamalek kaenda mtu wangapi?
Kwa watatu na.
Sasa mtu wa pili nani kashiriki mashindano yale? Yale mashindano watu waliofeli. Yaani mashindano yale wamecheza pipa na funiko.
Kipange kikosi cha Simba pia.
Mimi Simba siwezi kukipanga, wachezaji wao siwajui.
Kipa Kamara na kuanzishia
Sawa kama
Abdulrazak Hamza.
Hamza. Aloshika jezi watu wanaenda kufunga goli.
Alafu pale kati pale tunamweka beki mpya huko kutoka Mamelodi Sundowns,
Jina lake
Deriuk.
Deluki. Kwa hiyo umeenda kumchukua?
Shane Deriuk.
Mamelodi alikuwa anakaa mbao, wewe unakuja kumwanzisha. Twende.
Quality hiyo.
Quality. Kwa Mamelodi, yaani mchezaji asiocheza Mamelodi kwa Simba quality.
Ni tunazungumzia ubora.
Sahihi kwa timu yao.
Hata pia kuna makocha walikuja kwa meferi kono ka click. Hata wachezaji hivyo hivyo.
Taratibu she wangu. Yanga wana akili mno. Yanga wana akili mno. Yanga wana akili mno. Yanga makocha wote waliokuja hapa walionekana hawana viwango, lakini makocha wote waliondoka hapa wana timu.
Na huyu wa sasa wanasema afiki huyu mwezi wa 9.
Akiondoka ataitwa kocha bora. Akiondoka ataitwa kocha bora.
Sasa bado nilikuwa napanga kikosi changu bwana.
Twende na kikosi chako.
Mbavu ya kulia kuna mtu mmoja huko anaitwa Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Pacome Zouzoua anakutana naye.
Alafu huku kuna yule beki anaitwa Diao, kitu kama yuko Diao sijui. Anakuja kucheza nafasi ya Mohamed Hussein Zimbwe.
Diao nani?
Anazungumziwa sana kwenye tetesi.
Kenta sema. Sema Kenta amesajili Kenta, sijui ndio kuja kujua nafasi ya Kapombe.
Achana na Alassane Kante.
Kenta. Sema amesajili Kenta ije kubeba mizigo. Anaenda kukutana na Clement Mzize. Ya.
Kuna mtu mmoja tu Kagoma.
Kagoma. Alichukua kadi umeme na Yanga Afrika huyo. Kazi ya Duke Abuya. Alichukua umeme.
Kazi ya Duke Abuya alichukua umeme.
Alassane Kante.
Alassane
Tumbadi huyo, Alassane Kante.
tunampa muda siri haya.
Wewe kitaje kikosi cha Simba.
Twende.
Hapo kati kuna Maema kutoka Mamelodi Sundowns.
Maema anawajua Yanga nani? Huyo Maema kipindi pojua jukwaa aliona pale South Africa Yanga anafanya balaa gani?
Alafu huku kuna Msompenda anarudi Kibu Dennis Prosper.
Kibu Dennis. Kibu Dennis mechi iliyopita alikuwepo. Sawa, huyo Kibu Dennis huko anaenda kukutana na Shabalala.
Kule kuna Elie Mpanzu mbavu nyingine.
Elie Mpanzu, Wezeli Mwenda. Elie Mpanzu Mwenda mpaka alilamba nyasi Mpanzu.
Hapo hapo mbele mama kuna bonge moja la balaa. Kuna mtu anaitwa Jonathan Sowah.
So anamjua Ibrahim Bacca mpaka akarusha ngumi akachukua umeme.
Faisal Salum asimama namba 10.
Ah, huyo akicheza njoo chukue nguo, njoo chukue nguo zangu nitembe uchi.
Neno la mwisho naambia nini mashabiki wa Young Africans?
Mashabiki wa Yanga Afrika sasa tunawaambia kitu kimoja tu. Mashabiki wa Yanga Afrika sasa tunawaambia kitu kimoja. Nunua bando nenda Yanga hapo. Muda wote saa yote anatambulishwa mtu. Ah.
Leo mnamuongezea kandarasi Bwana Shomari leo.
Nimekuambiaje? Leo sio mikataba usiku.
Msikalili.
Nakwambia mikataba usiku. Saa hizi anatangazwa mtu.
Chuma.
Tena mchezaji wa kimataifa.
Dumbia.
Ah, sijakwambia nani, nimekwambia saa hizi anatangazwa mtu.
Kuwa.
Tena mchezaji wa kimataifa. Ah, sasa ningekutajia hapa watu watakuwa wafungui Yanga hapo.
Au sio?
Yeah, lakini mchezaji wa kimataifa.
Tuendelee kuchangisha tofali la ubingwa, sio?
Ya, hili tofali la ubingwa labda nikwambie kitu kimoja. National Ahli wapo wanafanya hivi vitu. Hivi vitu wamevifanya Yanga, nimekwambia hata nje kwa watu wanafanya. National Ahli mashabiki wanatoaga michango kipindi kama hichi. Na mpaka sasa hivi Yanga katika timu zinafanyaga mambo haya. Sawa, Yanga ya 4 barani Afrika.
Hapo unawaambia vizuri watani zenu au wapinzani wenu, maana wanasema bakuli limerudi hela hakuna.
Hawana akili, hawajui. National Ahli ndio klabu tajiri barani Afrika. Ila hivi vitu walivyofanya Yanga National anaweka hapo, anaangalia mashabiki kama mashabiki wamechangia bei gani. Yanga wameangalia hivyo, wameenda kuiga. Kuiga sio vibaya.
National wao wana tofali la ubingwa.
Kaangalia National nalo hilo. Sisi tumeenda kuiga kwa National, ndo tumeenda mpaka sasa hivi shehe wangu tuna B2. Yaani mashabiki wamechangia B2. Wao waendelee kusema nani wewe.
Simba hamna vitu kama hivyo, tajiri yupo.
Tajiri yupo wapi? Tajiri angekopa angedai bilioni 87.
Mkubwa barani Afrika.
Tajiri angekopa singedai bilioni 87. Wewe ulisikia tajiri wa Yanga kaongea matumizi nimetumia kiasi fulani?
Basi tukushukuru sana Nasoro.
Kawaambie sio wana tajiri, wanamfanyia kazi wa ndani. Mfanyakazi wa ndani ndo anauliza hela yake iliyotumika.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.